Ndugu waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Ninaona ni saa 5 sasa na dakika kadhaa, kwa hiyo haijafika saa 6, ndio maana nimewasalimu hivyo. Awali ya yote ni washukuru na kuwapongeza sana kwa kukubali wito wetu kuja kusikiliza mambo gani ambayo sisi kama Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tunawaza ama kufikiri kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, leo tumewaita kama BAVICHA ili kuwaeleza umuhimu wa taifa la Tanzania kutafuta muafaka wa kitaifa. Tumewaita leo kama Baraza la Vijana wa Chadema Taifa kuwaeleza umuhimu kama taifa kutafuta muafaka kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ni ukweli usiopingika kwamba miaka 5 iliyopita ilikuwa ni miaka michungu kwa Watanzania, hasa wenye mawazo tofauti na mawazo yaliyokuwa yakiongoza serikali. Wako Watanzania ambao waliuawa, wako Watanzania ambao miili yao iliokotwa kwenye fukwe za bahari, wako Watanzania ambao walidhulumiwa kwenye michakato ya uchaguzi kuanzia serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Nyinyi mliona namna ambavyo hata jeshi la polisi lilitumika kuingiza kura za uongo kuhakikisha chama tawala kinashinda. Kuna Watanzania ambao wamekimbia nchi yao. Yaani tunavyozungumza leo, wapo Watanzania ambao ni wakimbizi kwenye mataifa mengine, wameikimbia Tanzania. Kuna Watanzania ambao wamefilisiwa kwa hila, wamevunjiwa mali zao, wamenyang'anywa mali zao. Kuna mateso na maumivu ya nafsi ya kisaikolojia ya kila namna ambayo yamewakabili baadhi, yamewakabili watu walio wengi ambao walikuwa kinyume na utawala uliopita, waliokuwa kinyume, waliokuwa na mawazo tofauti, waliokuwa na mawazo mbadala, waliokuwa na waza kwa namna ya tofauti na uongozi uliokuwepo. Sasa kama Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tukaona tuwaite tuweze kujadili juu ya umuhimu wa kupatikana kwa muafaka wa kitaifa. Ni wazi kwamba sasa tuna Mheshimiwa Rais mpya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameonyesha nia. Matamshi yake ya mwanzo yanaonyesha kwamba ni rais ambaye angependa kufuata utaratibu wa katiba. Basi na sisi kama BAVICHA tukasema hapana, kuna mambo makuu mawili ambayo tunapenda tuyazungumze leo, ikiwa ni utangulizi wa mwanzo kuelekea kwenye miaka 4 iliyosalia kumaliza ngwe hii mpaka kufikia 2025. Sisi kama BAVICHA tuna maoni juu ya mambo makuu mawili kwa mustakabali wa taifa letu. Jambo la kwanza ambalo BAVICHA tunaitaka serikali, tunaishauri serikali, tunawashauri wa Tanzania ni umuhimu wa kuwa na tume huru ya ukweli na maridhiano. Umuhimu wa kuwa na tume huru, tume iwe huru, iundwe tume huru ya ukweli na maridhiano. Yaani namaanisha tuwe na kamiti ya Truth and Reconciliation. Kuna haja ya kuwa na tume huru ya ukweli na maridhiano, tume ambayo itataka kujilizisha, itataka kuchunguza kwa kina juu ya uovu wote waliofanyiwa watu waliokuwa na mtazamo tofauti na ule wa serikali. Jana nimemsikia mwenyekiti wa vijana Kheri James akijitokeza hadharani na kusema kama kuna mahala ambako UVCCM walikosea, anaomba msamaha. Nataka niwakumbushe waandishi wa habari, Kheri James Anayezungumza leo habari za msamaha ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa CCM, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa yale yote aliyoyafanya katika utawala uliopita, sio tu kwamba hatukusikia IGP akimkemea, hata chama chake cha Mapinduzi hakikuwahi kumkemea hadharani. Kheri James aliyesema awamu hii watatumia njia ambazo wanatumia siku zote, watatumia sindano. Hakuna jeshi la polisi lilimhoji popote. Hakuna Chama cha Mapinduzi akiwa kama mjumbe wa kamati kuu ya chama ambapo lilisema hapana, huo sio msimamo wetu, huo ni msimamo wa Kheri James. Huyu anayeomba radhi leo, huyu Kheri James aliwahi kusema kama watu hawaamini kama Rais Magufuli anafanya kazi, basi watembee na wake zao. Yaani kwa mawazo yake yeye alitaka watembee na wake wa Watanzania ambao wanaamini kwamba Mheshimiwa Rais hakuwa anafanya vizuri. Huyu Kheri James aliwahi kusema wapinzani wanawadekeza, kwa hiyo watakakomkuta Mbowe na Zitto wawashambulie, alipokuwa kule Arusha. Lakini kama hiyo haitoshi, spirit hii ilienda mpaka chini kabisa, chini. Mwenyekiti wa vijana wa kata ya Sandali akajitokeza, anasema anaomba ruksa, anawaomba polisi ruksa wawaueue wapinzani, wawakatekate wapinzani, wawavunje miguu wapinzani, wawavunje viuno wapinzani na wengine wengi. Nimetolea mifano hii kadha kuwaonyesha wapi tulikofika. Matokeo ya chuki hii yalionekana hata kwenye uchaguzi mkuu. Mtaona kule Chato msafara wa mgombea urais Mheshimiwa Tundu Lissu ulipondwa mawe. Mtaona kule Tarime vijijini kwenye jimbo la Mheshimiwa John Heche watu waliuawa wakati wa uchaguzi. Watu waliuawa. Kama nilivyosema kwenye maneno yangu ya utangulizi, kuna Watanzania walioteseka, waliokimbia, ambao ni wajane, ambao ni wagane, ambao hawapatikani, hawakupatikana kabisa. Yaani wazazi wana nguo, wanajiuliza tuzike, tuanue matanga ama tusubiri atarudi. Wako Watanzania. Na nashukuru leo waandishi wa habari, baada ya miaka 5 hata wingi wenu unaonyesha kwamba huenda huko mbele kuna uhuru wa vyombo vya habari. Nifurahi hata kuwaona mmekuja kwa wingi huu kwamba huko mbele. Kwa hiyo jambo la kwanza tunamshauri Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza kama BAVICHA tunasema tunaomba kuwe na tume huru ya ukweli na maridhiano. Tume hii ikatuletee mbivu na mbichi. Walionewa warudishiwe stahiki zao. Walionewa sheria ifuate mkondo wake. Ili tuwe na taifa ambalo watu wake wameponywa na they are ready to go forward kwa ajili ya maisha bora ya taifa letu la Tanzania.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.